Leo hii inapigwa dabi ya Kariakoo kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Yanga Sport Club, ambapo mpaka sasa hivi inasemekana kwamba mchezaji wa timu ya Simba Sport Club ni si mwingine bali ni Yusuph Kagoma. Inasemekana kwamba mpaka sasa hivi Yusuph Kagoma inaonekana kwamba katika mazoezi alikuwa ameshikilia magongo, hivyo basi katika mchezo wa leo kati ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Yanga Sport Club kuna uwezekano mkubwa sana katika mchezo huo hivyo akakosa mchezo huu wa leo na kukaa benchi. Badala yake nafasi yake ikachukuliwa na wachezaji wengine kama vile Agustino Okejepha katika nafasi hapo hivi kama mlinzi kiungo mkabaji. Hii imekuja baada ya kuonekana katika mazoezi akiwa amepiga picha pamoja na magongo yake mawili akiwa ameyashikilia ameweka pembeni katika benchi la mbao ndefu, huku akiwa anatazama wachezaji wenzake wakiwa wanafanya mazoezi. Ikumbuke kwamba Yusuph Kagoma katika mchezo kati ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Al Hilal Tripoli pale nchini Libya ndio mchezo ambao aliumia katika michezo hiyo hapo hivyo. Hivyo basi mpaka sasa hivi inasemekana kwamba Mzamiru Yassin tayari ashapona, lakini Yusuph Kagoma bado hali yake ni mbaya sana na anazidi kufanyiwa zaidi matibabu ili apate kwenda kurejea uwanjani. Je, kama bado kuna maoni gani kuelekea mchezo hapo hivyo, unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa na kushare. Kukosekana kwa Yusuph Kagoma itakuwa ni pengo au sio pengo? Unaweza kuachia comment yako hapo hivyo.